Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwa ni pamoja na Radio FM, na kukaribisha kwenye kipindi cha Neno la Uzima, neno la Mungu ambalo nitakuwa nakuletea kila siku kadri Mungu ambavyo atakuwa ananipa vitu vya kukuletea. Jina langu ni Pastor Jacob Massaba, ni mtumishi na ni mwalimu wa neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Siku ya leo natamani nikushirikishe kichwa cha somo kinasema epuka makosa haya wakati wa maombi. Kuna makosa mengi ambayo waombaji huwa wanayafanya na bila kujua kwamba wana hayo makosa, wamejikuta wakitumia muda mwingi mrefu kuomba na bila kupata majibu. Lakini kwa siri ndogo sana ambayo leo utaifahamu, na baada ya kuifahamu maombi yako yatapata kibali mbele za Mungu na Mungu atajibu kwa wakati bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia kichwa cha somo kinachosema kwamba epuka makosa haya wakati wa kuomba, naomba nikupeleke katika historia ya wana wa Israeli. Mungu aliwaambia nini? Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 11 mstari wa 45, neno la Mungu linasema, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewatoa kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu anasema, anawaambia wana wa Israeli, kwa kuwa yeye ni Bwana, tena ni Mungu ambaye aliwatoa katika nchi ya Misri ili wawe wana wake na yeye awe Mungu kwao, awe baba kwao. Hivyo anawaambia watakuwa watakatifu, na hajawaomba wawe watakatifu, isipokuwa anawaambia mtakuwa watakatifu. Nami ninasema nawe leo, ewe mtakatifu wa Mungu, naomba ufahamu ya kwamba kigezo mojawapo kikubwa ambacho kinaweza kikakupa kibali mbele za Mungu na Mungu akasikia maombi yako ni kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapokuwa mtakatifu, Mungu amesema katika maandiko matakatifu kupitia vinywa vya watumishi na wafalme na viongozi mbalimbali, anasema katika Zaburi, anasema ya kwamba Zaburi ile ya 16 mstari wa 3 anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Anaposema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, unaweza ukajiuliza kuna watakatifu wengine wapo sehemu nyingine, wapo mahala pengine. Lakini mimi leo niseme neno la Bwana linasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Mungu anapendezwa na watakatifu. Mungu anapendezwa na wewe mwana wa Mungu unapokaa katika hali ya utakatifu. Na ngoja nikwambie, napokuambia tafuta namna iliyo sahihi ya kuepuka makosa yatokanayo na kutokujua namna ya kuomba, ama unaenda kuomba lakini kuna vitu havipo sawa, hapo itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Pastor Jacob Massaba, nakuletea somo zuri linalohusu kuepuka makosa yatokanayo na maombi. Kuna maombi ambayo unayafanya, lakini kwa sababu kuna makosa, maombi yako hayawezi kupata kibali. Tujifunze leo kutoka kwa watu wawili. Wa kwanza tujifunze kwa Samsoni. Samsoni alikuwa mnaziri wa Mungu. Aliandaliwa kuwa mtumishi wa Mungu tokea tumboni mwa mama yake Samsoni. Na asili ya nguvu zake na uwezo aliokuwa nao ilikuwa ni Mungu, lakini kupitia kichwa chake. Maana yake ni nini? Nywele zake zisinyolewe. Samsoni ninamuona akitumika kwa nguvu sana, akileta madhara makubwa upande wa Wafilisti, lakini alipokuwa